Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutupa afya ili tupate kutoa madini makubwa kama haya, na insha Allah naahidi nitazidi kutoa madini makubwa kama haya insha Allah, ili watu wapate faida, kwa sababu kuna watu wanaumwa, kuna watu wanapitia matatizo, kuna watu wana changamoto kubwa kubwa. Sasa mimi nimetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala faida hii ili ipate kusaidia wewe mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia katika YouTube channel yangu. Kwa insha Allah nakuomba ukipata klipu hizi basi share katika magrupu, share kwa watu wengine ili na wao wapate faida. Wanapopata faida na wao watakuwa wametoa sadaka. Kwa mimi nakupa klipu hizi zote kwa ajili ya kukupatia faida wewe, na Mwenyezi Mungu akikufanyia wepesi ukitumia hizi tiba ambazo unapewa na dua hizi na adhkari hizi, insha Allah utafanikiwa sana. Kwa leo ninakupa njia rahisi tu ya mtu aliyefungwa kiuchawi. Njia nyingine hii ya mtu aliyefungwa kiuchawi, asema taktubu suratul Bayyina, utaiandika suratul Bayyina. Suratul Bayyina ni sura gani? Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Hiyo ndiyo inaitwa suratul Bayyina. Kwa sura hii utaiandika katika chombo, tuko pamoja? Suratul Bayyina utaiandika katika sahani yote ile, kisha baada ya hapo bitimamiha utaiandika kwa utimilifu wote, sawa. Kisha ile sahani au kile chombo utakitia katika maji, kisha maji yale watasqal maqud, atakunywa mtu aliyefungwa thalathatu ayami, ndani ya siku tatu. Yandahilu, mtu huyu atafunguka biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah. Kwa utachukua sahani au chombo chochote kilichokuwa kikubwa, kisha utaandika lam yakuni alladhina kafaru mpaka mwisho kwa zafarani. Kisha chombo kile utakitia katika chombo cha maji, kisha maji yale utakuwa unakunywa ndani ya siku ngapi? Siku tatu, kwa uwezo wa Allah mfululizo, kunywa asubuhi mara moja na usiku mara moja, ndani ya siku tatu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utafunguka pale pote ulipofungwa kiuchawi. Tumombe Allah tufanye wepesi, tuwe ni wenye kupata faida darasa kama hizi, kwa sababu zina mambo makubwa sana kwa watu ambao wanafuatilia mwanzo mwisho. Inshallah khairi, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.